Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 8 baada ya Utatu, na tuianze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja kusoma Zaburi ile ya 27 mstari wa 5 hadi wa 10. Zaburi ile ya 27 mstari wa 5 hadi wa 10, tutasoma tukipokezana. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu, nami
E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu.
Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuelekea, bali uso wako nitautafuta.
Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu.
Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali
Tukae tumsifu Mungu kwa kuimba wimbo namba ya 292. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Tuombe. Ee Mungu, kwa neema umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuombe tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli, Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu tukitumia ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi,
Mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kuwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, mnijibu kwa kusema ndiyo, naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakao kutangazia ndiyo msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, mnijibu kwa kusema ndiyo, naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, mnijibu kwa kusema ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo Mungu.
Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simame sasa tuimbe antifoni na zaburi ile ya majira ya Utatu Mtakatifu, ukurasa 290 vitabu vipya na vile vya zamani ukurasa 392, 290 kwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae na anyi. Wakati wa kutakiana amani wewe na jirani yako aliyoko kushoto, kulia, mbele na nyuma, tukipungiana kwa kuimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa Leo siku ya Bwana ya 8 baada ya utatu, aya ya siku inasema, enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tuombe. Ee Mungu Baba yetu, ambaye kwa hekima yako haikosi katika jambo lolote, twakusihi kwa unyenyekevu tuepushie maovu yetu na kutujalia yanayotufaa, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukae kwa
Mifupa hii, maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitatia nyama iwe juu yenu, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Mungu aliambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaweka nyama iwe juu yenu, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Katika bonde, katika
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa 7 mstari wa 5 hadi wa 12. Wakorinto wa pili mlango wa 7 mstari wa 5 hadi ule wa 12. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi. Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti; hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo lenu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana angalieni, kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam na kujitetea, naam na kukasirika, naam na hofu, naam na shauku, naam na kujitahidi, naam na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Basi ijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu, wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwenu mbele za Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote wa ulimwenguni tukiri imani ile inayotuweka pamoja, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi.
Mungu Muumini Yesu Kristo Mwana Kanisa Takatifu Kristo lililo moja, usharika takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele.
Sharika, tukae tupokee wimbo.
Mama ni nguzo kubwa kwenye kanisa. Mama ni nguzo kubwa kwenye kanisa. Mama ni nguzo kubwa kwenye familia. Mama ni nguzo kubwa kwenye familia. Mama ni kiongozi kwenye kanisa.
Na baba wote na waseme sasa ya kwamba fadhili zako ni za milele. Haleluya!
Tunaposikia neno la Mungu sasa tuimbe namba ya 149, chini ya bawa lako e Yesu nifiche. Chini ya bawa lako e Yesu nifiche. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote tunapolisikia neno lake na siku zote za maisha yetu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa neema yako na pendo lako, na asante kwa asubuhi hii ambayo tumetuleta nyumbani mwako tukuabudu, tukusifu na kukushukuru. Tunajiweka mikononi mwako sasa tukiomba ukatuwezeshe tunapoenda kusikia neno lako. Roho Mtakatifu mwalimu wetu akatufundishe na neno lako lipate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Hosea mlango ule wa 14. Hosea 14:1 hadi 3, neno la Mungu linasema, E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeuanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote Uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaimba tena kazi ya mikono yetu. Ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Katika siku ya leo na kwa juma hili tumepewa kichwa kisemacho wema wa Mungu atuvuta tupate kutubu. Na tunaposema habari ya wema wa Mungu tunamaanisha uzuri wake ambao unatupa msukumo wa kutubu au kuitafuta toba. Na toba ni nini? Neno kutubu linatokana na neno toba ambalo lina asili ya Kiebrania likiwa na maana ya kugeuka, kubadilisha uelekeo. Kama ulikuwa unaenda kaskazini ukageuka ukaenda kusini, neno la Kiebrania lenye maana hiyo linafanana na toba, maana yake kugeuka na kubadilisha uelekeo. Na tunapozungumza katika muktadha wetu, toba ni msimamo wa mtu kujuta dhambi na kwa hiyo kutaka kurekebisha alichoharibu kwa njia hiyo. Na toba inaweza kujitokeza kwa matendo ya nje ambayo mtu anajipangia ili kubadilika na kufidia. Katika toba mtu anaweza kujikita katika kuomba, katika kusoma neno, katika kufunga, katika kujinyima na kadhalika. Toba haina kanuni maalum, bali kutii maelekezo ya Roho Mtakatifu au ule msukumo unaousikia ndani yako. Yaani, ikiwa kama unahitaji kuomba toba, basi huna budi maombi yako yatoke kwenye moyo na umaanishe kuacha dhambi, makosa na uasi. Ukimaanisha kwa kuomba, ujue Roho Mtakatifu naye atakusaidia, nawe utakuwa mbali na dhambi hizo kwa kuwa inawezekana. Hivyo unapotubu ni sawa na kusema unaamua kuacha kosa au dhambi na kuelekea kwenye njia sahihi ambayo ni Mungu. Unaamua kubadilika, unaamua kubadilisha uelekeo. Lakini ikiwa mtu anatubu kisha anarudia yale yale, mtu huyu anakuwa yupo nje na maana halisi ya neno hilo ambalo ni toba. Katika Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari wa 37 na 38 tunasoma kwamba walipoyasikia maneno haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaangalia hichi ambacho Petro anawaambia hapa, tubuni, akiwa na maana geukeni sasa na kuiamini Injili. Hivyo hii jamii ya watu iliwalazimu waungane na kukiri dhambi zao kwa Bwana na kuomba msamaha, kisha waelekee njia nyingine, yani waamini Injili nao wapate ondoleo la dhambi. Ukichunguza huu mstari wa Petro niliousoma hapa kwenye Matendo ya Mitume, hichi ambacho Petro anawaambia, utaona kwamba ili kutubu, utagundua kwamba maarifa ya neno la Mungu yalihitajika kabla ya toba. Yaani neno hilo ambalo naambia liliwachoma hadi wanauliza tufanyeje. Ni neno la Mungu liliingia ndani mwao hadi wanauliza tufanyeje. Kwa hiyo tunaona kwamba waliomba msaada kwa Petro kwamba nini kifanyike. Leo hii tunaomba msaada kwa Roho Mtakatifu kabla ya toba. Na jambo lingine ni kwamba lipo ondoleo la dhambi kwa kila mtu anayetubu kwa Mungu. Na kwa nini tunatubu sasa? Kwa nini tutubu? Tunatubu kwa sababu mara nyingi tunadondoka dhambini. Tena tumeshatubu hapa, tumesema kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kufanyaje? Na kwa kutenda. Na wale wenye background ya kanisa la Kikatoliki utaona kwamba kuna kitu katika ungamo lao wameongeza kwamba na kutokutimiza wajibu. Yaani kufanya mambo kwa uzembe uzembe, kuacha vitu. Kwenye ibada ya Kiingereza tunatumia hicho ile neno tunasema by what we have left undone. Kwenye liturujia ya Kiingereza ungamo hicho tumeweka. Na kwa kutokutimiza wajibu. Kwa hiyo tunakosa mahali katika, tunaanguka katika maneno, katika matendo na hata kwa kutokutimiza wajibu. Kwa hiyo tunatubu kwa sababu tunaanguka mara nyingi.
Na kwa sababu pia tunaandaa mioyo yetu na kutafuta uhusiano mzuri na Mungu, ndio maana tunatafuta toba kila wakati. Na Martin Luther anasema Mkristo safi ni yule mwenye dhambi atubuye, mwenye dhambi anayetubu kila wakati. Na tutakumbuka pia katika mafundisho ya kipaimara tumejifunza habari za toba pia mara nyingi katika katekisimo, kwamba toba inakuwa na hatua, kwamba hatua ya kwanza unatambua kosa lako, unatambua makosa yako, na ndio maana sisi tumeyatambua hapa. Hatujaweza kuyataja kwa ujumla wake, lakini tumeweka katika vile vipakeji vyake. Katika mawazo tunajua, katika maneno tunajua, katika matendo tunajua. Baada ya hapo tunayajutia, maana tunayaungama dhambi zetu mbele za Mungu. Tukishaungama tunapokea ujumbe wa msamaha wa dhambi. Na ndicho ambacho nimefanya hapa tena kwa kuwauliza kwamba je, naamini? Mkasema ndiyo naamini. Mnaamini kwamba msamaha huu ndio Mungu mwenyewe? Ndiyo naamini. Tena ni Mungu nisaidie kutokuamini kwangu, kwamba unakiri kabisa kwamba kwa nguvu zako, kwa nguvu zangu siwezi, bado nahitaji na msaada wa Mungu. Nasema ndiyo naamini, Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Hatua nyingine ni kurekebisha makosa na kutokuyarudia sasa, ili ilete maana halisi ya toba, ilete maana halisi ya kugeuka, kwamba sasa uelekeo umebadilika, kutokurudia rudia tena. Na katika kitabu ambacho tumekisoma cha Hosea, ambacho kimeandikwa miaka 715 kabla hata ya Kristo, kina ujumbe ambao Hosea anawaonesha watu upendo wa Mungu kwa watu wa Israeli. Kina ujumbe ambao Hosea anawaonesha watu upendo wa Mungu kwa watu wa Israeli, wale waliopotoka na kumwacha Bwana. Tunafahamu habari ya wana wa Israeli kwamba kila wakati waliingia katika makosa, katika dhambi, katika kuabudu miungu mingine. Hali ilivyokuwa mbaya wakapigwa, wanarudi na Mungu anawasamehe. Baada ya muda hali ikiwa nzuri, wanajisahau, wanaenda na mambo mengine yanakuwa kama hayo. Kwa hiyo Hosea bado anawaambia habari ya upendo wa Mungu. Hapa tunaona kwamba Mungu anaipenda Israeli, anawapenda wana wa Israeli ingawa wana dhambi na uasi, naye bado anangojea toba ya watu kuliko uharibifu wao. Naye bado anangojea toba ya watu kuliko uharibifu wao. Anawafundisha hata maneno yenyewe ya kukiri na kuomba msamaha, wema wake. Anamtuma nabii kwamba waambie hata waseme maneno haya, kwamba tuseme ondoa maovu yote na uyatakabali yaliyo mema. Katika sala hiyo wanakiri dhambi yao na kuahidi kwamba wataacha kutafuta misaada ya miungu ya kigeni, waache kuabudu miungu iliyochongwa na wanadamu, wasitegemee kitu chochote isipokuwa kumtegemea Mungu na huruma yake. Na katika somo hili mimi nimependa tutazame mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni mwema na siku zote anatuelekeza katika toba iletayo wokovu. Wema wa Mungu atuvuta tupate kutubu. Kama jinsi tulivyosoma katika Hosea, tunaona kwa pamoja na dhambi na uasi wa Waisraeli, bado Mungu anawaelekeza katika toba ili wasiingie katika uharibifu. Na huo ndio wema wa Mungu tunaoimba kwamba unatuvuta tupate kutubu. Lengo lake ni kama lilivyo katika ile Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 kwamba kila amwaminie asifanyeje? Asifanyeje? Hebu tuiseme kama tunaifahamu Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, kwa maana amen. Tunaalikwa tuwe watu wa toba, yani kuungama na kugeuka kwa kumaanisha. Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Na mtu mbaya na aache njia yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu naye atamsamehe kabisa. Na wimbo ule uliotungwa na mchungaji Sila Msangi wa 296 unasema, fungu la kwanza, sikiliza ewe mtu mkosaji, hutaweza kuyafuta makosa. Yesu ndiye awezaye kuyafuta, awezaye kuondoa dhambi zetu kabisa.
Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kutuokoa. Hivyo tutubu kwake, naye atatusamehe kabisa. Na wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu pale tulipoanguka katika mawazo, katika maneno, katika matendo, na hata tulivyosema basi hata pale ambapo tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Jambo la pili ni hili la maana halisi ya toba, kwamba kutubu ni kugeuka kwa Bwana jumla kabisa kabisa. Kugeuka kama ilivyo maana halisi ya kutubu kuwa ni kubadili mwelekeo kabisa, ndivyo tunavyokumbushwa kumgeukia Bwana kabisa. Hii ni kwa kuacha mwenendo wa zamani usiofaa, yani kutubu kwa kumaanisha kuwa na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Wakati mwingine kuishi toba inakuwa ni ngumu, lakini neno linasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja aliwahi kufika kwa mchungaji wake, akamwambia mchungaji, mimi nataka kurudi kundini, nataka kutubu, nimeanguka na nimepata ujauzito, sasa nipo katika hali hiyo. Basi kama ilivyo kawaida, akatunzika vizuri, akarudishwa kundini, maisha yakaendelea. Baada ya muda mfupi tena, kipindi fulani akarudi tena ofisini kwa mchungaji, akamuelezea mchungaji tena, mchungaji, ndio hivyo ilikuja kutokea, basi ikawa imetokea, ikatokea, ndio nikawa niko hivi tena. Mchungaji akamsikiliza, akamshauri tena, akamwambia okay fine, basi akamrudisha kundini ili akajifungue tena mtoto wangapi? Wa pili, kwa baba mwingine. Baada ya muda tena akaja, kwa bahati nzuri mchungaji alikuwa bado ni huyo huyo, akafika akamwambia mchungaji, ndio hivyo, ilikuwaje? Ilikuwaje? Akamwambia ndio hivyo tu mchungaji, yani ilitokea tu. Akamwambia sasa, kama kweli unajua, kama unajua mahangaiko yako ni hivi, huoni kama una disturb hata hiyo maana halisi ya toba, kurudi na kuondoka, kurudi na kurudi. Kwa nini kama mchungaji amekasirika, kwa nini usikae huko umalize mambo yako ndio uje? Mchungaji ule dada akamwambia mchungaji, unafikiri hata mimi napenda hao wanaume wanatia huruma. Wanakuja tu kwa huruma, yani wanatia huruma. Sasa nachotaka kusema ni nini? Narudi kwenye muktadha huu wa kuto kusitasita, kwamba ukisharudi kwa Bwana ukatubu, macho yako yaelekeze wapi? Mbele. Ukisema unaangalia angalia huruma, utahurumia kila mtu. Utakuta kila saa ni mtu wa kutoa huruma kila wakati. Lakini kutubu ni kugeuka kwa Bwana jumla, macho yako yaangalie mbele. Na Paulo, ni kweli kwamba changamoto za kutubu na kuishi toba zipo. Na Paulo anasema hata lile ninalopenda kulitenda mimi silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba ametambua atakayenisaidia pekee ni nani? Yesu Kristo, ili niweze kuangalia mbele. Maana halisi ya toba kwamba sasa uelekeo nimeubadilisha, ni mbele kwa mbele, lazima nimkaribishe huyu Yesu Kristo aweze kutembea na mimi aniongoze. Lakini kwa njia zangu na kwa mbinu zangu sitaweza. Lile ninalotaka kulifanya silifanyi, lile ambalo sitaki kulifanya ndio nalifanya. Na kugeuka kukaa kwa Bwana ndiyo toba ya kweli. Na katika Waebrania tunaambiwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kigeugeu, kusitasita, mahangaiko, tukishapokea ondoleo la dhambi tuishi msamaha huo kwa furaha, tukimtazama Bwana Yesu Kristo ambaye anatuwezesha. Mungu ni mwaminifu na mwenye huruma. Hata tukiwa na dhambi bado anatualika kwa upole ili tuweze kutubu na kurejea kwake na kupokea toba ya kuwa na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Na tunapopokea toba hiyo, tukumbuke pia kuomba kama jinsi ambavyo tunasamehewa na Mungu, na sisi tukumbuke pia kuomba wengine wanaotukosea na kuwasamehe pia wale wanaotukosea, kuwatangazia msamaha kama jinsi sisi ambavyo tunatangaziwa na Mungu mwenyewe. Na tumeuliza kwamba na mpo tayari kuwasamehe na wale wengine wanaowakosea kama jinsi ninyi mnavyosamehewa na Mungu? Akasema ndio. Basi Mungu atusaidie tunapopokea neema hii ya toba tuweze kuwasamehe na wengine na kuanza maisha mapya ya toba Yenye uelekeo mpya uliobadilika, kama jinsi ambavyo Bwana anavyotuambia katika neno lake kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Wimbo namba 375, tukiwaalika wale wote ambao wanapenda kumshukuru Mungu pekee katika ibada hii. Wapendwa, mliofika mbele ya madhabahu ya Bwana kumshukuru kwa mambo mema mengi ambayo amewatendea, sikilizeni neno la Mungu katika Zaburi ya 92 linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika madhabahu yako kukushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea. Tunakuomba uwabariki, uwalinde na kuwawezesha. Wako waliofika wakikumbuka jinsi ambavyo umewawezesha hata katika magumu, umewasaidia pale walipofikiri mambo ni magumu, umeyafanya yamekuwa mepesi kabisa. Wako waliofika kwa ajili ya masomo yao, kwa ajili ya kazini na kazi ya mikono yao na ajira. Wako waliofika kwa kutimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwao. Wako wanaokushukuru kutolea sehemu ya kile ambacho wamekipata katika kazi zao, na sababu nyingine nyingi ambao wamefika hata kwa ajili ya kuweka nadhiri mbele yako kuomba uwasaidie kwa mambo kadha wa kadha. Wengine wamerejesha nadhiri zao. Bwana wa majeshi, tunakuomba uwasaidie wote, hata yale ambayo hatujaweza kuyataja, lakini wewe unayajua na unawafahamu mioyo ya watoto wako. Tunakuomba ukapokee sadaka wanayoitoa na kuituma ikaitende kazi yako. Ukakumbuke maombi yao, ukakumbuke mahitaji yao, ukawaguse na kuwapigania hata katika dhiki ambazo walikuwa wanapitia. Zaidi sana hata pale walipogusa kwa kukutolea, ukabariki na kuwaongezea kila wakati. Kutana na haja za mioyo yao kila mmoja kwa utukufu wa jina lako na kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mwenende kwa amani ya Bwana, mkamtolee Mungu shukrani yenu wakati tunamalizia wimbo huu.
Tunaingia katika kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu kama ilivyo kawaida, na kwaya zetu zitaimba kwa kupokezana. Tukianza na kwaya ya Kiwazeni.
Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia mbili. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na
Uyakumbe yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Sasa tuombe ile sala kuu aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi. Mhimidini Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nyuso za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Tunapenda kumshukuru Mungu, tumefika karibu na mwisho wa ibada yetu. Tutoke tukiimba 295. Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. 295.
Basi kama neno la Mungu linavyotukumbusha kwamba wema wa Mungu unatuvuta tupate kutubu, na mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Naomba tushirikiane kuomba neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana tukamtumikie Mungu kwa furaha.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.